Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Baada ya kuona hali halisi ya Mr. Pimbi akipatiwa huduma katika hospitali hii, tukaona tumtafute nesi ambaye alimpokea Mr. Pimbi kwenye hii hospitali. Nesi atakwenda kuzungumza hali ya Mr. Pimbi ikoje, lakini pia wakati anampokea Mr. Pimbi hali halisi ilikuwaje. Nesi, habari za kazi?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Poleni na majukumu.
Asante, tunashukuru. Poleni pia.
Asante sana. Sisi kama PTV Tanzania tumefika katika hospitali hii kwa ajili ya kumjulia hali Mr. Pimbi ambaye ni mchekeshaji na wengi wanamfahamu kama mzee wa busara, na yuko hapa anapatiwa huduma.
Mr. Pimbi tulimpokea siku ya kwanza, alikuwa katika hali mbaya sana, alikuwa na majeraha makubwa sana. Leo ni siku ya tano sasa tunampatia matibabu, ana hali nzuri kidogo.
Kwa hiyo leo ni siku ya tano tangia mpokee hapo hospitali.
Leo ni siku ya tano tangu tumpokea hapo hospitali. Alikuwa na hali mbaya sana na majeraha makubwa sana, na alikuwa hawezi hata kugeuka, mbavu zilikuwa zinamsumbua sana, ila tulimfanyia check up x-ray. X-ray ikaonekana hana shida, shida ni yale majeraha tu ambayo yanaonekana sasa hivi kidogo. Tumemfanyia matibabu kidogo.
Kwa hiyo kumbe wakati siku ya kwanza analetwa hapa alikuwa analalamika kwamba mbavu zinauma, lakini pia na yale majeraha.
Na yale majeraha pia na mbavu zilikuwa zinamsumbua sana, washindwa hata kugeuka.
Huduma ikoje lakini kiujumla hapa hospitali?
Na huduma ni nzuri na ndio maana mnamuona anaendelea vizuri kulingana na hali alionayo. Hata kama mkienda kumuuliza kwamba vipi hali yako, anaona anaongea sasa hivi, anaongea tu vizuri, anajielezea tofauti na mwanzo. Zile siku za mbili za mwanzo pale hakuwa vizuri kwa ujumla, kwa vizuri.
Labda kwa siku ya leo Mr. Pimbi ulivyoongea naye yeye anasemaje sasa? Maana
Mr. Pimbi kwa siku ya leo nimeongea naye asubuhi, nimepita pale, nimejaribu kuzungumza naye, anashukuru sana, anasema anaendelea vizuri. Ehe, na hizi mbavu kidogo anasema anajisikia vizuri, anaweza kujigeuza vizuri. Kichwa kidogo kilikuwa kinamsumbua, ila sasa hivi kidogo anasema kichwa kiko sawa kidogo.
unaweza kuniambia labda vitu gani ambavyo watu wanajivunia kutoka kwenye hii hospitali yenu?
Wanachojivunia kutoka kwenye hospitali yetu ni huduma na ucheshi, jinsi mapokeleo, reception ya wagonjwa, kwamba mgonjwa anakuja unampokea vizuri, unampatia huduma vizuri kulingana na mahitaji yake mwenyewe, kwamba amekuja anaumwa nini na anatakiwa atibiweje.
Labda Mr. Pimbi ni mara ngapi kuja hapa, ama tu ni mara ya kwanza tumempokea hapa, ama ni mara ya pili kuletwa hapa?
Mr. Pimbi ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ni mara ya kwanza akiwa na haya majeraha.
Ndio. Akiwa na haya majeraha. Hajawahi kuja akiwa na majeraha hapa.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanamfahamu na wanamfuatilia Mr. Pimbi, wategemee kumuona Mr. Pimbi kwenye hali ya uhakika kabisa kwamba ataimarika.
Mr. Pimbi ataimarika, atakuwa sawa na atapona.
Nashukuru sana Nesi kwa ushirikiano wako kuzungumza hali ya Mr. Pimbi.
Asante, nashukuru pia.
Mtazamaji, ni kwamba huyo alikuwa ni nesi ambaye alimpokea Mr. Pimbi siku ya kwanza Mr. Pimbi alipoletwa hapa akiwa na majeraha usoni, lakini pia maumivu kwenye mbavu. Kwa hiyo huyu ndio nesi ambaye alimpokea Mr. Pimbi na kuendelea kumtibu Na hatimaye Mr. Pimbi hali yake kidogo sasa hivi inaonekana iko salama kabisa. Kwa hiyo Mr. Pimbi muda wowote anaweza kuruhusiwa hapa hospitali kwa sababu nesi amezungumza hali ya Mr. Pimbi inakwendaje kwa sasa. Mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje tukio hili ambalo lilimkumba Mr. Pimbi, lakini pia una neno lolote kuhusu maneno aliyozungumza nesi ama vipi? Siku zote PTV Tanzania tunasema ulipo tupo, tutafika kila kona Tanzania ili kuzungumza na wewe ama kukuletea kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye taifa hili. Kitu gani ambacho kilipelekea wewe mpaka wale vijana kuweza kukuvamia na kushambulia kiasi kile?
Mimi nilikuwa nafanya tu interview ya kawaida. Wakati nafanya interview, katikati ya interview nikaona wanakuja watu wawili kwa shari ghafla, wakanivamia, wakaanza fujo. Kwa fujo ilivyoanza pale wakaanza kunipiga. Kama unavyoona wamenijeruhi, wameniumiza vibaya usoni, lakini hata huku mgongoni pia, sababu walinivua shati, mgongoni pia nimechubuka sana na madonda. Kwa hiyo hali ndio iko hivyo.
Kwa hiyo hata mbavu zinauma.
Mwili mzima unauma. Naomba atoke anayecheka. Ajifiche kidogo. Utanisababisha nishindwe.
Kwa hiyo hata mbavu zinauma.
Mbavu, mwili mzima unauma, hata kwenye miguu, mikononi, shingo, sababu walivyokuwa wanapiga, walikuwa wanapiga kama mwizi. Yaani sio kipigo cha kumpiga binadamu mwenzio. Kile ni kipigo ambacho anastahili kupigwa ni mwizi. Sasa nikawa najaribu kuangalia mimi nimeiba nini, hakuna nilichoiba. Wanakuja tu wamenivamia katikati ya interview, wakaanza kunipiga kipigo kibaya. Na hii nundu unayoiona ni mtu ambaye yeye alinirukia akanipiga kichwa.
Kiukweli pole sana Mr. Pimbi.
Asante sana.
Mzee wa busara, watu waliweza kuvamia na kukushambulia. Wengine wanasema kwamba labda ni yale maneno ama zile busara zako ambazo muda mwingi umekuwa ukizitoa kuwakosoa watu ndio zilipelekea wewe Mr. Pimbi kuweza kushambuliwa. Hii imekaaje Mr. Pimbi?
Wale walionishambulia walikuwa kuna maneno wanayaongea kwamba kuna msanii wao mimi namuongelea, wao wamekereka, wamekuja kunivamia na kunishambulia, na sijajua kama wametumwa au hawajatumwa. Nadhani kwa sababu swala nimeshalifikisha kwa meneja wangu na ndugu zangu wanalishughulikia. Kwa hiyo nadhani baada ya hapa itafahamika nini kitakachoendelea, kama ni kwenda polisi ama kufungua kesi. Tunajitahidi angalau tuwafahamu hao watu walionivamia. Mpaka sasa kwa ripoti ndio ipata bado hawajafahamika ni kina nani. Sababu baada ya kufanya ile fujo walikuja na pikipiki, wakafanya fujo wakaondoka na pikipiki haraka haraka.
Umeniambia kwamba wale vijana wawili ambao walikuwa wanakushambulia muda ule, kwamba kuna maneno ambao walikuwa wanayaongea pale, lakini pia walikuwa wanamtaja msanii. Labda walikuwa wanamtaja msanii gani?
Mimi kuna vitu nimekatazwa kwanza sasa hivi kuvizungumza mpaka kesi pale itakapokuwa imeanza kusoma, kwa sababu nikianza kuzungumza nitakuwa naanza kuweka wazi vitu. Kwa hiyo mwanasheria ameniambia nisizungumze chochote juu ya wale watu walikuwa wanaongea kwamba wametumwa na nani au wamefanya nini au kitu gani kilichowaleta kunivamia. Mwanasheria amenikataza nisizungumze kwa sababu hilo swali liko linashughulikiwa na mamlaka.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV